Kwa sababu sisi tunataka muongezewe NPR, na hiyo tumekubaliana, vijana wenu wa hapa waopewe bunduki ya NPR. Shindana na mjinga kwa werevu and we will defeat them. Hii shamba ya Ole Naisho, unajua iko maneno mingi imesemekana juu ya Ole Naisho, na Ole Naisho cannot be a threat. It either become a partner to this community ama wang'oe hii shamba wabebe wapeleke kwa huyo mzungu, kama ni Amerika wapeleke Ole Naisho huko. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Hii Ole Naisho, najua iko ukoloni na iko ukoloni mambo leo. Hakuna vile serikali wataweka Ole Naisho bunduki ya serikali 10 na kitu, alafu hiyo bunduki ya serikali tuambie iwezi shunga mali ya raia kwa sababu ni ya shamba. Kama hawezi funga hiyo barabara ya wizi, mimi nitaandamana warudishe bunduki ya serikali. Na hii ng'ombe inaibiwa, hii ni biashara inafanywa. Mukogodo Forest hakuna mahali ng'ombe kama ile ya ule mzungu ama hii ng'ombe yenu ya grade, hakuna mahali itaenda isurvive ndani ya Mukogodo Forest. Huko ni milima, mabonde na nini. Hii ni ng'ombe inachukuliwa, inapasua, inauziwa Meru, inauziwa Isiolo. Na ukiona mwanabiashara ananunua ng'ombe ya 40,000 na anajua kwa market hii ng'ombe ni 80,000, hata yeye ni mwizi, anajua ananunua mali ya mwizi. They are the ones who are sustaining this business. Na ndio ndugu zangu, nataka kuwaomba kwa heshima, tukiongelelea maneno ya wezi, mwizi hana kabila, na kabila ya wezi ni moja na wanaitwa wezi. Kuna wengine watapanga hapa watoe ng'ombe wasukume, wao wabaki hapa. Wengine wasukume Mukogodo Forest wabaki hapo. Wengine wakuje na lori wabebe waende Isiolo wachinje, watumie hawa kati yao. We niambie, hiyo wezi ni kabila ngapi? Iko kabila haijahusika? Hakuna. Lakini ningewaomba kwa hii safari ya kutafuta usalama, kurudisha tukae vile tulikuwa tunakaa mbeleni, hii safari tutembee pamoja.
Hatulali sababu baada ya siku 2 mifugo yetu inakujiwa. Sasa hata kukula hatukuli, usiku ikiingia tunaigiza baridi. Lakini leo waheshimiwa wamekuja, tulikuwa na Mheshimiwa Sala, Mheshimiwa Kiunjuri na ICC walikuwa hapa, lakini walituhakikishia usalama itawekwa ya kutosha. Kwa hivyo sasa tunaonelea sababu wamekuja, watatimiza yale wametuambia na usalama utakuwa sawa. Wameiba mifugo mingi sababu wameiba kwa Gordon karibu ng'ombe 180, wameiba kwa chief wetu Chief Martin Mugo Wangai, wameiba kwa Peter Kinyua, wameiba kwa Muriithi, na wanakuja baada tu ya siku 2 na hawaogopi sababu ni watu wako na mabunduki. Kwa hivyo sasa hata sisi tu, mtu akiwa jirani yako usikie huwezi toka sababu unaogopa bunduki, sababu hata wanatwanga watu na hao bunduki. Sasa tunaomba serikali itusaidie ili hii wizi ikome kabisa, sababu hii mali ni ile tuliachiwa wakati wa kiangazi, mtu akang'ang'ana naye akang'ang'ana naye, na sasa ndio sasa inaendelea kuenda. Sasa tunaona kama hawa watu wanataka tuhame hapa hapa kwa hii kijiji, lakini waambiwe hatuhami, sababu kijiji ni yetu na mashamba ni yetu ya kujinunulia.
On this week, last week, this week, the last week yenye imeisha, walikuja pia hapa Ethi, wakaenda pale ng'ambo ya Njoroge na walienda wakavamia hiyo boma na wakabeba kondoo 400 na wakapiga risasi 13. Na ni watu wanakuja wakiwa na ambushi kubwa, wanakuja wanaambushi ile maboma yote iko, kila ambushi wanaweka ambushi ya watu wanne kwa kila boma, so isije ikawa kuna mtu yote pale anaweza akatoka. So tuko na shida mingi kwa sababu pia hapa kwa mzungu ambaye ni neighbor walibeba ng'ombe 169 na zikaenda hivyo. Pia hapa kwa former chairman of Kenya Forest Service Peter Kinyua, usiku wa kuamkia jana walibeba ng'ombe 16. So hapa usalama tunahofia, maanake hatuna amani.